Karibu sana ndani ya Niza HR TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea na kusihi subscribe, na kama umekuwa ukitembelea lakini haujafanikiwa kusubscribe, na kusipia subscribe tafadhali. Kwa nini tunakuambia kusubscribe? Kwa sababu utakapokuwa umesubscribe utapata nafasi nzuri ya kuweza kupata video zetu kila tunapokuwa tukiweka video mpya. Kumbuka kwamba wengi wametembelea mahali hapa na wamekuwa wakifaidika sana, na jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea elimu sahihi, elimu ambayo itakusaidia kujitibia kwa njia ya asili. Karibu sana, endelea kufuatilia. Tumekuwa tukiweka video nyingi sana ambazo zinaeleza matumizi ya mwili kujitibia wenyewe bila dawa ya aina yoyote, lakini vile vile kuna dawa kadha wa kadha za asili ambazo tumezizungumzia. Kwa hiyo nakusihi, pata nafasi, angalia video kadha wa kadha ambazo tumeweka. Kuna tumezungumzia kutibu maumivu ya kichwa kwa kutumia pua, haumezi dawa ya aina yoyote. Lakini vile vile tumezungumzia namna ya kushusha pressure bila kumeza dawa ya aina yoyote. Na siku ya leo basi nataka nizungumze na wewe kwa habari ya kuondoa usingizi bila kutumia dawa ya aina yoyote. Wakati mwingine tunapokuwa tunasoma, tunapata usingizi, mtu anajisikia kuchoka, uchovu mwingi, au wakati mwingine tumesoma usiku na hivyo mchana unatakiwa uwe ofisini. Hali hii inawapata sana wanafunzi na watu ambao ni wafanyakazi, kazi za maofisini. Wanajikuta wanakutana na hali hii ya kupata usingizi na uchovu. Leo nimeona ya kwamba nikupatie dawa ambayo itakuwa nzuri na haitakulazimisha kutumia kahawa au drink energies. Kwa hiyo unaweza ukaziambia zile drink energy, sitazitaja kwa majina, lakini unazozifahamu wewe, unaweza ukaziambia bye bye kutokana na njia hizi ambazo ninaenda kukufundisha. Jambo la msingi, kuwa makini, angalia hatua kwa hatua ili ya kwamba uweze kusaidika. Karibu sana, usisahau kusubscribe, like, comment, kisha share. Lakini vile vile unaweza ukatembelea ukurasa wetu wa Instagram ambapo tunafahamika kama Niza Home Remedies. Lakini vile vile Twitter nikitumia jina la Niyonzima Zablon, unaweza ukanipata huko. Lakini vile vile kwenye ukurasa wetu wa Facebook Niza, tunatumia jina la TibaAsili Niza. Kwa hiyo unaweza ukatupata huko. Lakini vile vile kupitia WhatsApp namba 0788 700 445. WhatsApp 0788 700 445. Okay, twende darasani moja kwa moja. Kama nilivyokuambia kwamba nazungumzia jinsi ya kuondoa usingizi. Na nimeona nizungumze somo hili kwa sababu hivi punde nilikuwa nasoma hapa, sasa nikajisikia kidogo usingizi, nikasema ngoja ni share pia na marafiki namna gani anaweza kaondoa hali ya usingizi unapokuwa darasani au uko ofisini au uko kwenye eneo la biashara, watu wengine wateja hawaji, kwa hiyo unasikia kusinzia na hautaki kusinzia wakati huo, basi tutumia njia hizi. Njia namba moja ambayo tutaenda kuizungumzia ni kutumia mkono wetu wa kushoto au mkono wetu wa kulia, lakini kidole tutakachotumia ni kidole cha kati, kidole chetu cha kati. Kupitia kidole hiki tutaweza kuondoa hali ile ya uchovu na usingizi wakati utakapokuwa ofisini au darasani. Utachotakiwa kufanya ni kukiandaa kidole chako namna hii. Andaa eneo ambalo halina kelele wala usumbufu. Utakishika kidole chako cha kati namna hii kama unavyoona, shika namna hii. Kwa hiyo utashika namna hii, uta apply pressure kidogo, kwa hiyo kandamiza kidogo. Utahisi kwa maumivu kwa mbali. Utashika namna hii kwa sekunde 15 hadi sekunde 30 au dakika moja. Utaona usingizi ukiondoka kabisa. Yaani utahisi tu mwili mwako ile hali ya usingizi ikiisha kabisa. Naomba uifaidi njia hii, ni nzuri sana, hauhitaji dawa tena. Dawa za kufukuza usingizi, sijui energy drink, sijui kahawa. Hapana, kidole hiki kinatosha kukumalizia usingizi wako. Njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia na ni nzuri sana pia, hii inahusisha pia kwenye kutibu kichwa. Kwa hiyo kama ulikuwa na maumivu ya kichwa na unahisi usingizi, Njia hii itakuwa salama sana kwako. Njia ambayo utaitumia ni mkono wako pia wa kulia au wa kushoto. Unakusanya vidole vyako namna hii. Ukivikusanya vidole vyako, ukiangalia hapa kuna sehemu mstari unaishia. Hapa ndipo utakapotumia kutibu, kuondoa usingizi na kutibu kichwa. Kwa hiyo naomba, natamani uone vizuri. Mkono wako utaupitisha namna hii kwenye huu mstari. Samahani kidogo, nashindwa namna ya kukuonesha vizuri, lakini ni hapa. Kwa hiyo utashika namna hii na utabonyeza kuelekea kwenye hiki kidole. Kwa hiyo unabonyeza namna hii. Utabonyeza pia kwa muda wa sekunde 15, 20, 30, 40 hadi dakika moja. Utasikia kichwa chako kikitulia na usingizi ukiondoka kabisa. Hebu zitumie njia hizi, zitafanyika msaada mkubwa sana kwako na naamini ya kwamba utazipenda. Endelea kutembelea Niza HR TV kwa ajili ya elimu zaidi ya afya ya msingi. Tunatibu katika namna nyingi kwa kutumia mimea na matunda, lakini vile vile kwa njia za namna hii mwili wenyewe una uwezo wa kujitibia. Karibu sana, kumbuka kusubscribe, like, comment kisha share. Asante.